Nayo kama na uwezo wa kumkamata nyoka na asining'ate na nikamgeuza vile ninavyotaka, na mamlaka kumwendea sasa Farao. Sema amen. Ndio maana niliwaambia ya kwamba una uwezo wa kumfanya chochote shetani leo. Una uwezo wa kumzimisha asiinuke tena. Una uwezo wa kunyamazisha sauti za wachawi mahali popote zisiongee tena. Ndio maana Eliya alinyamazisha zile sauti za miungu bahari, haikunena tena kuanzia hapo. Sema tena amen. Baada ya kuona jamaa ujasiri umeshaingia, akasema sasa huo mkono wako umeona? Anasema hey. Akasema uweke kifuani. Alipoweka mkono kama mweupe unaokoma. Akamwambia sasa, baada ya hapo mkono wako umeshakuwa na ukoma, anatetemeka, anafanyaje? Mungu akasema uondoe. Alipotoa anakuta mkono umerudi. Nini kilifuata? Akasema sasa anza safari, maana tayari ndani yako na uungu, anza safari. Kwa ile mikono tayari ya Musa ikawa imebeba silaha ya Mungu, na ndio maana kupitia mikono hiyo yenye silaha ya Mungu ikabadilisha fimbo kuwa nyoka, pia ikabadilisha nyoka huyo aliyokuwa fimbo. Kwa mikono ulionayo wewe ina mamlaka ya Mungu ndani yako. Sema amina. Watu wasikulaghai kwenye ulimwengu huu. Ukishaokoka wewe ni kiumbe kipya, sio binadamu wa kawaida. Na ndio maana takiwa utembee kwa ujasiri popote unapoenda. Nguvu ya Mungu inatembea na wewe. Sema amen. Sema tena amen. Kwenye fimbo, kwa sababu ndiko kuliko na mikono. Ukisoma kitabu cha Wafalme wa Pili, ile sura ya pili, leo mstari wa 8, nitakuwa na nukuu maandiko kwa sababu ya muda. Utamwona hapa mtumishi wa Mungu anaitwa Eliya. Eliya alikuwa anaenda kunyakuliwa. Wana wa manabii wakasema, Elisha, usimfuate Eliya, maana anaenda kutwaliwa, anaondoka. Elisha akasema nitaenda mpaka nione hatima yake. Wakati anaenda mbele, kukaa kuna mto, maji yamejaa. Eliya kwa sababu mikono yake imebeba silaha ya Mungu kama ya Musa, akalivua lile vazi, koti lake, alafu akapiga yale maji, yale maji yakagawanyika, jamaa wakavuka wote wawili. Kwa nini? Kwa sababu ile mikono imebeba silaha ya Mungu kama ilivyokuwa mikono ya Musa. Yale maji yakakauka kupitia mikono ya Eliya. Na ndivyo Mungu alivyoweka kwenye mikono yako, unaweza kushika chochote na kikabadilika. Ni vile tu uoga ulionao. Na mimi nauondoa uoga, naweka ujasiri leo. Sema tena amen. Sema tena amen. Ukiendelea kusoma hiyo andiko utaona baada ya Eliya kupaa, Elisha akasema hapana, huwezi kuniacha hivi, na mimi nahitaji kuvuka ule mto, kwa sababu alipopiga tu yakagawanyika, baada hapo yakarudi. Sasa Elisha anarudije? Ikabidi Eliya akiwa mawinguni akaachia lile vazi, Elisha akalichukua. Alipofika kwenye maji, tayari mamlaka ya Eliya ambayo Mungu alikuwa anatembea nayo imeshaingia kwenye mikono ya Elisha. Sema amina. Sema tena amen. Na akasema kwa Mungu wa Eliya na mimi nitapiga ya maji. Alipopiga maji akagawanyika. Wale wana wa manabii ambao walikuwa wanacheka wakasema kuanzia leo tunamwamini Mungu wa Israeli. Nina habari njema jioni ya leo ya kwamba mikono yako imebeba mamlaka, chochote utakachoshika kitageuzwa sawa sawa na unavyotaka.